Kichwa cha kuku kudadadeki. Mmezaliwa Kariakoo na kula ubuyu wa rangi. Unapishana nini na huko kwa kina Omolapa huko kula mapanyabuku? Wewe uliozaliwa Dar es Salaam na unakula ubuyu wa rangi, bora upishane na naye kula panyabuku Mtwara. Usitutambie. Kuzaliwa Dar es Salaam sio maendeleo, ni ujinga mmojawapo. Waambieni basi wawawekee hata mitaro ya maji. Kila mvua ikinyesha tunawaona humo kwenye mavideo mnaanika magodoro. Sasa ndio mmekaa Dar es Salaam, makaa Dar es Salaam gani? Kuna mingine hapo utaikuta wale yule mshamba tu kazaliwa Mwanza tu. Wewe, mimi nimezunguka saizi duniani, nimejifunza kitu. Lafuzi sio maendeleo. Lafuzi sio maendeleo. Lafuzi ni ujinga tu kama ujinga mwingine. Kuna watu wanaongea vizuri, hey, wewe hapo niletee hicho kudadadeki, na anakula vichwa vya kuku kaa hana akili na lafuzi yake. Lafuzi sio maendeleo. Tumekaa huku na wengine na wa Senegali wanaongea vibaya hao. Wewe kama uelewi, utasikia wenzako wanacheka tu, wewe unahisi wanagombana. Na nani anawazidi maendeleo wa Senegali? Kwama mpira wanaupiga, matapeli wapo, wa matajiri yapo, ma Nigeria yanaupiga mpira, matajiri yenyewe, si yenyewe yenyewe yenyewe, lakini malugha yao. Kwa hiyo na hilo nalo tuliondoe ujinga, msimsikilize huyo Haji Manara. Wewe ukizaliwa Dar es Salaam majinga tu. Mngekuwa mmewashinikiza wakawatengenezeeni mitaro, tungewaona na lafuzi zenu kama zina kazi. Mngekuwa mmeishikilia hata Dar es Salaam ikawekewa mabarabara ya juu, mkawekewa tram, tungewaona hata nyie mnaongea lafuzi lafuzi, mna akili. Lakini mmekaa kama mazandiki tu. Mama maupiga mwingi, mama maupiga mwingi, wakati mnakula vichwa vya kuku. Ni katika Tanzania wanaoongoza kula vichwa vya kuku ni Dar es Salaam. Sisi Mwanza hatuli vichwa vya kuku. Tena Dar es Salaam mnakula mpaka utumbo wa kuku. Kuna mtu aliniambia hapa mnakula utumbo. Mnakula utumbo wa kuku. Na katika viungo vinavyonuka katika kuku ni utumbo. Katika tumbo la kuku kitu kinachonuka na kitu chenye harufu mbaya ni utumbo. Sababu nimekuzwa na kuku mimi. Babangu alikuwa anafuga makuku, mradi wa kuku. Kipindi hicho wafuga kuku Mwanza walikuwa watatu tu. Mnaweza mkasema najivuna, lakini ndio hivyo. Wafuga kuku walikuwa watatu tu wanaofuga kuku za kisasa. Kwa hiyo mimi nimefuga makuku na najua utumbo unanuka. Ikichinjwa kuku unaambiwa ukachimbe kashimo kula, hata mbwa usiipe. Kashimo kabisa unafukua hivi unatumbukiza ule utumbo unanuka. Sasa Dar es Salaam mnakula. Ni hali mbaya kwa sababu ya CCM. CCM inawafanya Watanzania mnakula utumbo wa kuku. Tanzania, ingieni Google hapo, wenye simu ingieni Google hapo. Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na mifugo wengi Afrika. Ina mang'ombe mengi, mambuzi, makuku, manini, inaongoza kwa mifugo Tanzania. Lakini wakazi wa Tanzania wanakula utumbo, upande wa ng'ombe wanakula ngozi, upande wa kuku wanakula miguu na vichwa. Hizo nyama zinakwenda wapi? Tucheke kwa mashine. Tucheke kwa mashine. Haiwezekani. Nchi ya pili kwa kuwa na mifugo wengi, lakini ndio nchi ya kwanza kwa kula vichwa na miguu. Nilisikiliza hotuba ya Heche siku moja, anasema Tanzania inaagiza minofu ya kuku kutoka sijui nchi gani. Nilisikiliza ile hotuba, niliumia sana. Pamoja na kuwa ni ya pili kwa kuwa na mifugo wengi, lakini stili inaagiza nyama za kuku. Sasa ndio wanakuja kula wabunge. Nani alisikiliza hiyo hotuba? Nadhani mngesikiliza siku moja. Alikuwa wapi ya Heche kwenye haya maziara?
Nilisikia.
Ulisikia na wewe? Umeona?
Ndio.
Tena tons of tons, wanaagiza tons of tons. Heche alichokuwa anaongea anasema
Afu tena ni ma GMO hayo makuku.
Kwa nini hiyo tenda wasipewe wazawa humu ndani? Kwa sababu wazawa tuna kuku wengi. Ndio anahoji mpinzani.
Tuna kuku wengi Tanzania. Inakuwaje hiyo tenda tusiichukue wazawa? Maana yake nini? Kwa nini wanaendea nje? Mnajua maana yake? Maana yake mnajua nini? Maana yake rushwa. Akipata tenda mzawa atalopoka. Atalopoka. Ile issue itajulikana. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio Tanzania. Miaka 65 tunaongozwa na chama kile kile. Miaka 65 chama kimeamua kutuua. Kimeamua kutuua ili kikae madarakani maisha milele na milele. Kimeamua kuua Watanzania 10,000. Watanzania 10,000 wameuliwa. Kwa mnaotoka Mwanza, ule uwanja wa Nyamagana pale, kuna uwanja mjini kabisa pale unaitwa Nyamagana. Zamani ulikuwa unaitwa Ukombozi. Nyamagana maana yake ni kama nyama 100. Igana ni 100 kwa Kisukuma. Ni 100. Ukisikia Igana ni 100. Kwa hiyo ule uwanja una historia fulani pa. Kwa hiyo ule uwanja unajaza watu 13,000. Samuya alijaza watu kwenye uwanja ule wa Nyamagana, au siku hizi unaitwa Ukombozi, ulijaa watu 13,000. Kuna vimilango vyake huwaga viko pale mbele viwili. Ina maana alikuwa akitoka mtu mmoja anakula nyundo, anakufa. Lile ni uwanja zima unawaua Watanzania. Hiyo nawatengenezea picha ya taswira wingi wa watu waliokufa. Yaani ule uwanja unafurika. Nani mgugo muone mwaka 74 ilichezwa mechi ya Simba na Yanga pale. Baba yake na huyu Manara alifunga goli. Sisi tulikuwa hatujui, tumekuja kuhadisiwa. Ilichezwa mechi pale mwaka 74. Ule uwanja ulikuwa umefurika. Sasa wale watu waliokuwemo mle wote, Samia kaua, kana kata vichwa tu, cha, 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 wote, wote, uwanja mzima. Ndio maana ya ile kifo kilivyofanya mwezi 29. Ameua uwanja mzima. Hebu ivuteni picha. Ivuteni picha, uingie kwenye uwanja ule wa pale, uanze kukatakata vichwa tu mpaka watu wote wamalize, mpaka refari. Alafu bado mnasema mnampenda. Bado mnasema mnampenda. Bado mnasema mnaipenda CCM. Bado hamtaki kuandamana. Bado hamtaki kuandamana. Uwanja mzima ameua. Mbali na hapo, alipomaliza kuua, ile kuhofia wasionekane wengi, akawa anachukua wengine wanasagwa kwenye simenti. Mashine yale magari ya Dar es Salaam yaliyoandikwa miti ndio yalikuwa yanatumika, nadhani mliona kipindi kile cha mwezi 29. Wanawekwa mmo, wanasagwa na changanywa na mavumbi, inaisha. Na mliojenga jenga nyumba safari hii mmejengea nyama za watu. Hebu tuwekee mashine kidogo. Kweli mmejengea nyama za watu. Ni aibu kabisa katika nchi. Ndiyo tuliziona zile gari zimeandikwa miti, tulikuwa tunaziona zinapopeleka maiti. Kule Mwanza kuna watu wamesema walikuwa wanarushwa kwenye ziwa, wengine wanaliwaliwa na mamamba. Sababu pale ukingoni mwa Mwanza pale kwenye majabali mamba ni wengi. Kwa hiyo wamerushwa rushwa mle maiti na zinakula mizoga. Sasa wamewarusha wanadamu. Alafu leo mnakuja mwakemea wananchi kwamba eti wananchi wamepanga kupiga watu na kukata vichwa. Vile vichwa nyie mlianzisha, mlimkata Ali Kibao kichwa. Ali Kibao. Ingekuwa ni nchi inayopenda raia wake, Ali Kibao angekuwa na yeye ni Mchina. Ali Kibao angekuwa ni Mchina, mngempata aliyekata kichwa cha Ali Kibao. Lakini leo Mchina kakatwa kichwa, mmekipata kichwa cha Mchina na mmempata aliyekata kichwa. Temba amekatwa kichwa, mmewapata wakataji. Hawa wa Ali Kibao wako wapi? Tuambiane hapo kwenye comment. Hawa wa Ali Kibao waliokikata kichwa wako wapi? Hivi mbona nyie mnakuwa hivi nyie CCM Nyie polisi mnao mpaka fikia stage ya kuandika barua eti atakayeandamana atapigwa. Hivi mmeshawahoji wanaokata hivyo vichwa kina nani? Sijawahi kuona mwandamanaji ameenda kukata kichwa. Waandamanaji wana hasira kwa sababu nini? Wanataka wasitekwe. Tangu waandamanaji humu wanaopiga kelele kwenye mitandao wameongea, mmenyamazisha kuteka. Hebu acheni kuteka, muone kama hao watapiga kelele. Wekeni katiba mpya muone kama watapiga kelele. Wekeni katiba mpya muone kama kutakuwa na kelele. Acheni kuteka muone kama watu watafanya live humu, hamna atakayefanya. Tatueni tatizo. Msilifukie tatizo kwa sababu ya kuwalinda kina Abduli na familia yake. Msilifukie tatizo, mumlinde Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba anamiliki timu. Mwigulu Nchemba anamiliki timu. Tena analipa mishahara mamilioni. Analipa mishahara mamilioni 20, milioni ngapi? Mwigulu Nchemba. Ingekuwa ni zamani tungekubali. Zamani tulikuwa tunacheza mpira wa ridhaa, kipindi tunacheza sisi ulikuwa mpira wa ridhaa, hatulipwi. Unalipwa siku ya usajili, lakini tulikuwa tulipwi. Zamani tulikuwa tunacheza mpira wa ridhaa. Ndio maana mimi sikucheza muda mrefu kwa sababu ulikuwa wa ridhaa. Kwa hiyo nilipopata kamchongo kwa kazi nikauacha. Nilimiliki timu na mimi. Siku hizi napenda kuwa muhaya kwa sababu watu walikuwa wananiletea dharau sana. Na siku hizi ni najimwamba. Nimemiliki timu mwaka 98 nimemiliki timu. Nyewe wakazi wa Mwanza si mnaijua timu ya Victoria? Hilo jina nimeipa mimi. Nimemiliki timu lakini mimi ilikuwa ni mpira wa ridhaa. Mpira wa ridhaa maana yake nilikuwa nawatoa siku za mechi tu, siku za mechi au wakishinda ndio nagawa posho. Kwa hiyo nimemiliki timu. Kwa mwendo huo unaweza hata wewe. Ile siku za mechi ndio unatoa, lakini hamna mshahara. Siku za mechi au siku zingine zikiwa mazoezi mfuko huko vizuri natembeza njugu. Siku za mechi ikipigwa mechi wakishinda goli, kuna kipindi nilikuwa natoa mpaka 5,000 5. Sasa 5,000 ya mwaka 98. Umeona? Nimemiliki, lakini sio kama kwa watu wa Mwanza wanaijua hiyo timu. Nimeitoa daraja la 4 mpaka ilifikia daraja la pili ndo nikaacha. Nikaiachia watu wengine, lakini wanajua wakazi wa Mwanza majezi yote nilikuwa na garamika. Kwa hiyo mnajua, wala sio uongo, hii haitaki tochi. Haitaki tochi. Kwa hiyo narudi kwa Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba kwa hali ya sasa hivi mpira unapochezwa, anamiliki timu, wachezaji wenye mishahara milioni 20, milioni 10. Hebu jifikirieni wa Tanzania, anatoa wapi hela za mishahara ya wachezaji? Na yeye amedai mabasi ya Esther sio yake. Amesema mabasi ya Esther sio yake. Hivi mshahara wa waziri mkuu unaweza aka control team? Ana vyanzo gani vya biashara ambavyo amewawekea hadharani wananchi? Unaweza kusema Dewji ana maduka, unaweza kusema yule mwingine wa Yanga anauzauza si nini nini masimu na nini. Yeye nani anaijua biashara ya Mwigulu Nchemba? Mabasi ameyakataa, ameyakana. Nani anaijua? Hiyo ndio ufisadi wenyewe, na ndio hii kinachowafanya wanatumia nguvu kutuua, ndio hii wanatuzuia tusiandamane, kwa sababu tutajua siri nyingi, wanaihujumu nchi. Ndio maana wanadai hata wale wezi wenzao wazomewe, kwa sababu wanajua kabisa wakiwakamata watawasema na wenyewe wana hela wapi. Hivi nyie hamjakaa kujiuliza, mtu kaiba bilioni 748 haojiwi, hamjiulizi kuna kitu hapo? Mtu kaiba trilioni 1.48 hataki hata kuulizwa, kuna kitu hapo. Wakamkamata uone, wakimkamata ataanza kusema we Mwigulu Nchemba una akaunti Malta, una akaunti Sweden, una akaunti wapi? Tutayasikia mengi. Ndio maana wanalindana. Mnyie amshangai hivi kweli unawaona wamekamatilia, wakakamatwa watu wanauza chipsi, kamata huyo mwenye kaduka karejareja. Umeshawaona wanawahoji hawa wanaoiba mashirika. Kwa mfano huyo anayesimamia ndege zetu za Bombardier, ameshaona anahojiwa. Ndege itakaje miaka 4? Itakaa miaka 4 Malta, ndege ikae miaka 4.
Anaulizwa na mwandishi anadai kwamba haijalipiwa chochote. Miaka 4 kweli serikali haijatoa hata hela kule kweli. Matengenezo gani hayo ya miaka 4? Maana yake nini hapo? Maana yake ile ndege ishapigwa mnada. Tunafichwa. Ndio maana kuna mengi wanaogopa isitoke serikalini, isitoke hii CCM. Ikitoka tutajua mengi mno ambayo watu mtakuwa mnalia. Ikitoka hii CCM tutajiona kama sisi tulikuwa tunakaa Brunel. Tutakuwa ni matajiri wa kutupa. Utakuwa unaambiwa Abduli anamiliki trilioni 200, Mwigulu Nchemba ana trilioni mia ngapi, Makonda ana, zitahesabiwa hapa hela, mtakuwa mnalia. Mtakuwa mnalia. Mtalia na kusaga meno. Kama Tundu Lissu tu alipoingia bunge la mwaka ule akataja majizi, tulikuwa tunaogopa. Andrew Chenge ana trilioni 3. Ana Tibaijuka trilioni singapi? Sijui Profesa Muhongo trilioni singapi? Sijui nani nani. Aliyataja majizi Lissu mpaka na hela. Sasa jiulizeni, wakitoka hawa, Abduli ana shingapi? Mwigulu Nchemba ana ngapi? Makonda ana ngapi? Wakina Ridhiwani, wakina Kikwete wana mashilingi mangapi? Hebu fikiria.
Alafu kasema Samia anakuambia tuwasomee uone aibu.
Umeona?
Endelea.
Unaona sasa? Hapo ndicho kinachowafanya wasitoke madarakani. Ndicho kinachowafanya watumie nguvu ya kukaa. Ndio maana wanaua watu wengi ili wasitoke kabisa ile sehemu. Ndio maana mnaona Chadema wanavyoingia vijijini hawataki kuwasikia kabisa. Ndio maana wamempa pesa nyingi yule kiongozi, kila anapotoka Heche na yeye anakwenda pale. Kwa sababu gani? Kuwachanganya wananchi wasiokuwa na akili. Wenyewe wakifika pale wanagawa 10,000 10,000, 20,000 20. Heche akifika zile hela walizogawa anapewa bure. Inawauma sana hiyo. Inawauma mno hiyo. Kiongozi akifika sehemu anatoa 10,000 10,000, alafu akiingia Heche zile hela zote alizotoa kiongozi anapewa bure. Nimemuona leo Heche mpaka anawaambia polisi, fungueni hizo kamba bana, watu waniletee hela. Walikuwa wanapiga biti. Na lile nyomi ikabidi wafungue wenyewe, polisi wamefungua. Heche akati anasema, Mnyika wewe kabia kule, mimi nakabia hapa. Polisi fungueni hizo kamba. Tena kwa sauti ya mamlaka. Walikuwa wanataka kuacha kuzifungua kamba watu wasije kutoa hela. Kisingizio watu wanataka kufanya fujo. Mkutano wa Chadema una fujo. Kuna mavaibu inapigwaga mpaka alafu inapigwaga mchiriku ile zinapigwa zile sijui nini nyimbo ya kina Dulla Makabila yale. Chadema ina vibe si la kawaida. Alafu.